Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Baada ya wasilisho la hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuhusu mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023, bunge liliahirishwa ili wabunge wapate nafasi ya kupitia mpango huo na baadaye kujadiliwa bungeni. Leo Novemba 9 mwaka 2022, wabunge wameanza kujadili taarifa hiyo na huu ni miongoni mwa mchango uliotolewa bungeni jijini Dodoma.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii, na mimi nitoe mchango wangu kidogo kwenye mpango wa maendeleo wa taifa letu kwa mwaka mmoja unaokuja. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika dunia ya sasa tunayoishi, viongozi wa zama zetu sisi tutapambana na changamoto nyingi. Ukisoma taarifa ya Benki ya Dunia wanaweka changamoto 20. Of course ndani yake humo yako na yale mambo ambayo sisi hatuyakubali hapa kwetu, lakini katika yale mambo ambayo sisi tunayakubali, walau nizungumzie tatu kubwa katika hizo changamoto. Ya kwanza ikiwa ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini ya pili ikiwa ni umasikini uliokithiri, na changamoto ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ile inayohusiana na njaa. Ametoka kuzungumza vizuri sana Mheshimiwa Reuben Kwagilwa, inayohusiana na kukosekana kwa uhakika wa chakula mezani miongoni mwa watu wetu. Hizi tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinahusiana kwa ukaribu sana, moja baada ya nyingine, zina connectivity ya ukaribu sana. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inapelekea kukosa uhakika wa chakula kwa watu wetu ambao wanategemea kilimo cha jembe la mkono. Na hii moja kwa moja inaenda kusababisha inflation. Ameizungumza Mheshimiwa Kwagilwa, sina haja ya kurudia. Inaenda kusababisha mfumuko mkubwa sana wa bei, kwa sababu umasikini uliokithiri ambao unapimwa na Benki ya Dunia kwa kigezo kipya cha shilingi takriban 5,052 kwa sasa, ambacho kimetangazwa juzi tu kwa siku. Maana yake ni umasikini wa kukosa basic needs, kukosa mahitaji ya kawaida ya kila siku, ya lazima ya kila siku. Watu wengi wanakuwa wamekosa mahitaji yao ya msingi kama vile malazi ya uhakika, chakula cha uhakika na mavazi yenye heshima na staha inayostahili. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapenda katika hizo changamoto tatu zilizopo hapo nijikite zaidi kwenye changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika zama tunazoishi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la idadi ya watu katika taifa letu, na juzi zimetangazwa figures mbalimbali za sensa ya watu na makazi, na ukizitazama kwa jicho la kisayansi utaona kwamba idadi ya watu miaka 30 ijayo itakuwa imedouble. Kama sensa safari hii inatangaza watu milioni 61, maana yake tutakuwa tumefika watu zaidi ya milioni 120 ifikapo mwaka takriban 2050 na kitu 2060 huko. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, lina pose a very very huge challenge kwa uongozi wa sasa na uongozi unaokuja kuhusiana na uhakika wa maisha yetu hapa nchini na duniani kwa ujumla. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, siku za hivi karibuni nimeona kuna clip moja inazunguka kwenye mitandao ya kijamii ya watu ambao wanaendesha bodaboda wakiwa wamepakia mkaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ukiona zile bodaboda, na kuna mtu alikuwa anaongea kwenye hiyo clip akizungumzia swala la mkaa na akisema Ruvu hiyo, Ruvu hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale unajifunza mambo kadhaa yafuatayo. Jambo la kwanza kwamba tuna changamoto kubwa ya nishati ukanda wa Pwani, na mimi nikaamua kwenda kutazama figures kwa sababu nakumbuka niliwahi kufanya kazi katika Wizara ya Maliasili na Utalii na niliwahi kucommission utafiti wa mahitaji ya mkaa hapa nchini. Nilipoenda kuzitazama figa zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ripoti ambayo niliwahi kuletewa huko nyuma katika mapito yangu, nilishtuka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jiji la Dar es Salaam peke yake, kwanza katika nchi kwa ujumla wake tunatumia kwa mwaka mzima tani 1,895,248 za mkaa, na 50% ya tani hizi za mkaa zinatumika katika jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa zaidi ya 95% wanatumia mkaa. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni biashara kubwa sana ambayo sidhani kama tunaitilia maanani sana kama nchi. Biashara ya mkaa kwa utafiti wa mwaka 2014 uliofanywa na Benki ya Dunia kwa hapa Tanzania ilionyesha ni biashara ya bilioni 1 ya Kimarekani. Kwa utafiti huu nilio commission mimi kipindi hicho nikiwa waziri, tulipata kwamba kwa mwaka biashara ya mkaa ni trilioni 2.5 za Kitanzania, volume ya biashara ya mkaa. Na kama 50% ya biashara hii ipo kwenye jiji la Dar es Salaam, maana yake unazungumzia pesa inayozunguka zaidi ya trilioni 1.2. Na kwa wakati ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikadiria kwamba kutokana na kiwango cha kukusanya mapato cha shilingi 250 kwa kilo, kwa kila kilo ya mkaa ambayo inakusanywa na serikali kwa maana ya wakala wa huduma za misitu, tungeweza kukusanya bilioni 575 kama biashara ya mkaa ikiwa properly regulated, ikasimamiwa vizuri, na badala ya hizi checkpoints zilizopo sasa hivi ambazo ni kama vile zinahalalisha tu watu ambao tayari wamekwisha fanya uharibifu kwenye misitu, kama ikiwa regulated, namna nzuri ya kuvuna, namna nzuri ya kukusanya hayo mapato, tunaweza tukatumia pesa hii kwenda kuwekeza kwenye uzalishaji wa mkaa, kwa mkaa huu wa clean energy kama vile briquettes, hizi tofali zinazotengenezwa kwa pumba za mpunga na vitu vingine. Lakini pia tunaweza tukatumia pesa hii kwenda kuwekeza kwenye utumiaji endelevu wa misitu, sustainable use of our forest resources. Lakini bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakusanya chini ya bilioni 30 kwa mwaka kutokana na mkaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo lilikuwa ni jambo langu la kwanza ambalo nilipenda kulizungumzia. Lakini la pili, nilipenda kuzungumzia swala la kuanzishwa kwa mfuko wa kuhifadhi bei za mazao. Sijui kama nimetafsiri sahihi Kiswahili, lakini kuzungumzia Price Stabilization Fund, kwamba kama taifa tunahitaji kuwa na mfuko maalum wa kudhibiti bei za mazao hapa nchini. Lakini pia mfuko huu utatuwezesha kununua chakula kipindi chakula kipo chini kwa uhakika zaidi na kukigawa kwa wananchi kipindi ambapo chakula kimepungua. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema pale awali, changamoto kubwa ya hapa nchini kwetu kwa watu wetu wa kawaida ni chakula na mahitaji ya msingi tu, wala watu wetu hawataki mambo makubwa sana. Sasa kama tutaweka utaratibu mzuri wa chakula, lakini pia ili tuwe na utaratibu mzuri wa kuhifadhi chakula, maana yake tunahitaji utaratibu mzuri wa kuhifadhi mazingira, kwa sababu watu wetu wanalima kwa jembe la mkono na wanategemea zaidi kilimo cha mvua za Mwenyezi Mungu. Sasa kama hakuna mvua, Maana yake kwa kutokana na uharibifu wa mazingira, maana yake hatutoweza kupata chakula cha kutosha katika taifa letu. Kwa hivyo nilikuwa napendelea kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango katika haya mapendekezo yake aliyoyaleta atazame sana eneo la mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia eneo la kuanzisha Price Stabilization Fund ili bei za mazao zikishuka mfuko unaweka pale wakulima wanapata. Kwa sababu kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye korosho tuliwapa matumaini wakulima wa korosho, bei zikapanda mpaka zikafika zaidi ya shilingi 2600. Kawaulize leo wanauza korosho yao kwa shilingi ngapi? Chini ya shilingi 2000. Kwenye pamba tuliwapa matumaini wakulima wa pamba na wafanyabiashara wa pamba kwamba pamba inakwenda mpaka shilingi 2000. Kawaulize mwaka huu wameuza pamba yao kwa shilingi ngapi na kama wanunuzi walikuwepo. Sasa ambacho kitaweza kututoa kwenye hii changamoto ya kutatua matatizo ya wakulima kila mwaka ni kuwa na mfuko wa kudhibiti bei.
Asante Dr. Kigwangalla, kengele ya pili.
Asante.